Wewe mzee Shirima.
Leo.
Shimoni shafo.
Namsisa, vipi mzee mwenzangu?
Salama.
Nipo hapa naandaa mashamba kutokana na hii vumbi au ni masika?
Maana unajua sasa hivi wenyewe mvua hazieleweki hizi.
Hizi mvua zitabiriki kwani mzee mwenzangu? Lakini
Kwa hiyo ukiandaa hivyo ni nzuri sana. Yaani mzee mwenzangu huwezi amini sasa hivi yani ni kwamba sina shida kabisa.
mimi mwenyewe sina hata shida mzee mwenzangu.
Yaani nakwambia wajukuu wanaandaa mashamba wenyewe. Halafu yani Mboro kila ninachotaka ananiletea.
Chinu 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 Mboro. Yaani hizo habari mimi sitaki. Yaani mzee mwenzangu anakuja kuniletea habari za Mboro mimi.
Eh? Ha, si mwanangu.
Amechukua ile simu yangu akutachi.
Mwanangu hawezi chukua simu yako.
Na mabuti hadi sasa hivi nashindwa kupalilia kwa amani kuandaa mashamba. Hivi lakini
Wewe unamsingizia mwanangu. Labda au mabutu umeacha huko kwenye masale.
Mrula alinipiga uwele ule sio mtama.
Eh?
Yaani alinipiga uwele nilipasa hivi.
Kweli kabisa.
Kumbe unamtetea eh?
Simtetei mwanangu nakwambia haki.
Alafu sasa nitakuonyesha, nitabadilishana naye na hela. Lazima nibadilishane naye na hela. Labda mimi sio Mchaga toleo la kwanza.
Halafu mzee unajua?
Mimi nakuletea habari za mtoto wako mimi sitaki. Alafu
Nitakuvunja mguu.
uniwezi. Mimi nakwambia uniwezi yani. Chinu.
Mboro mwanangu.
Niambie dingi yangu asema heshima yenyewe. Dingi tulia, dingi style gani?
Mzee Shirima. Mzee Shirima.
Dingi tulia.
Mungu.
Tulia mzee nikusaidie. Tulia apate huduma ya kwanza, unawaza nini asema?
Mwanangu.
Unaletea style gani kumbe ase?
Alikuwa mzima sasa hivi.
Tulia, tulia basi mzee, hata mawenge bado asema unao mawenge.
Alikuwa mzima. Ha.
Tulia kwanza nimcheki huyu mzee. Huyu mzee ni tulia nimpe huduma ya kwanza basi mzee, hata mawenge ase style gani ase ungate meno ase.
Alikuwa mzima eti sasa hivi.
Tulia tumpe kwanza huduma ya kwanza, si first aid kwanza lazima ni gani? Ano hadi kidogo ile ase ngaru hivi. Na first aid ndio sisi ni sisi ndio ambulance za mtaa.
Wewe Mboro, ushasema watu.
Tulia sasa mzee, nimpe huduma ya kwanza, mimi ndio nimekuja kwa ajili yake. Ase unafikiri kwamba ni style gani? Ase mzee anakaa rada sasa hivi, tulia uone anavyokaa kibaba ase.
Una dawa yake?
Hii sasa ndio dawa, si ndio huduma ya kwanza kwa heshima yenyewe ni style gani yenyewe kutokana na kwamba yenyewe huyu lazima karara.
We nani?
Si huyo, si huyo, si huyo, huyo amesharudi huyu.
Kaa hivi.
Si huyo, si huyo hapa yenyewe sasa amekaa kibaba style gani?
Mzee Shirima. Wewe.
Mbona kama mzee anuma wenge tulia sasa dingi. Sasa kwamba kitu.
Mungu.
Huyu atakaa tu rada huyu. Mimi nakueleza atakaa rada, tulia huyu.
Kuleta kama
Tulia, si huyo anakuja kibaba. Sasa hizi na yenyewe si ndo dawa yao. Ah, sema ni style gani mimi sasa mnaniletea yenyewe. Hata mdunge yenyewe kutokana na kwamba yenyewe mzee mimi simu. Sikia sasa mzee wangu.
Mzee.
Wewe dingi sikia basi sasa. Mbona unakuwa moto sana? Wewe utamdunga yote sasa mimi ni kusema ndani msauli hata mwisho.
Niambie Mboro mwanangu.
Cheki kwanza ni pesa. Una hata kitu kingine mzee lakini na wewe ngata meno mzee siletee kama mdomo aseka huyu jamaa kwa ambaye.
Mgeuze basi kwa hivi.
Kwa sauru asema. Ah, no hata kitambaa yenyewe kibaba sasa inafunga kama tu kwake yenyewe kibaba sasa amepita. Kama nini? Wewe utamhudumia yuko ni gani yenyewe kutokana na mapembo rondo amepita mtaa huu hapa kibaba. Wala yenyewe rest in peace kibaba.
Usisahau hapo kwenye hicho kidogoli.
Wazi.
Mzee mwenzangu. Amka, nimeambiwa hii ndio dawa, nimeambiwa na Mboro mwanangu nikupe 3 mara 2. 3 mara 2. Basi kumbe ni dawa kweli. Mzee Shirima.
Chinu chinu. Mbona kitu unaona remix.
Mboro, amka. Unaona remix?
Naona remix mzee mwenzangu.
Ulikuwa uende wewe. Unakuja shambani ujana. Hebu angalia, twende ukakaa pale kwenye kiti cha nje. Kaa hapa.
Makande shirima.
Umekula makande?
Shirima ni makande.
Umekula makande?
Makande.
Au ndo unataka?
Makande.
Sasa kama Mboro mwanangu asingepita hapa, usingekufa wewe.
Pigia mwanangu lolote.
Nini unajikagua kagua mzee?
Mwanangu kachukua simu yangu. Mwanangu kachukua simu yangu.
Umekuwa.